Yes, bana, mambo vipi? Mambo vipi Tanzania, mambo vipi popote pale ulipo duniani. Leo nataka tuzungumzie kitu kimoja ambacho kinaitwa cryptocurrency. Ambazo cryptocurrency ni digital platform. Digital platform, naposema digital platform, namaanisha nini? Digital platform ni ule muunganiko wa fedha za kimtandao. Katika dunia ya sasa, zipo fedha za kimtandao nyingi tofauti na hapo nyuma jinsi ilivyokuwa. Yaani tofauti na ilivyokuwa labda mwaka 2010 au 2011 au 2007. Pia thamani yake imepanda kulinganisha na sasa hivi. Kwa hiyo tunaposema digital platform, mtandao wa kidijitali, maana ni kwamba tunaangalia ni namna gani ambapo tunaweza tukawekeza katika digital. Kumbuka sasa hivi dunia imeshafika mbali. Kama dunia imeshafika mbali, maana yake ni kwamba hatupo tena katika ile sehemu ambayo tulikuwa tunatazamia huko nyuma. Miaka 10 nyuma ni tofauti kabisa na miaka 10 ya sasa hivi. Yaani tukirudi miaka 10 nyuma na miaka 10 ya sasa ambapo tupo ni utofauti mkubwa sana. Miaka 10 nyuma hatukuwa na kitu ambacho kinaitwa vitu vingi vingi tu hatukuwa navyo, lakini leo hii tuko navyo. Maana yake ni kwamba digital platform ambayo ni cryptocurrency zimeshakuwa ni nyingi, na kwa sasa hivi ndio uwekezaji uko ulipo, popote pale ulipo, kama ni Mtanzania, kama ni Mkenya, kama ni Malawi, kama ni yoyote yule, cryptocurrency ndo kitu ambacho kipo sasa hivi duniani. Na uwekezaji wa cryptocurrency ni tofauti na uwekezaji ambao mwingine wowote ule ambao wewe unaofikiria. Nitakupa mfano mdogo. Leo hii kuna uwekezaji wa units, tunasema vipande, katika kampuni mbalimbali. Hata juzi CRDB nimeona wametangaza. Lakini utofauti wa cryptocurrency na utofauti wa kuwekeza katika vipande ni mkubwa sana. Leo hii kipande kimoja kinauzwa shilingi 100. Kipande kimoja. Lakini ukija upande wa pili katika cryptocurrency, tunaziita hizi ni digital platform. Kipande kimoja utakuta labda ni chini ya $1, let's say kwenye 1000, elfu ngapi, lakini huwezi ukaipata kwa sababu $1 inaanzia shilingi 2000 kwa sasa hivi. Kwa hiyo means ni lazima uwe na zaidi ya $1 ili uweze kuwekeza katika hivi vipande. Je, baada ya miaka 10 wewe unataka uwe wapi? Inategemea. Ukiangalia nyuma miaka 10 iliyopita nyuma mpaka leo hapo ulipo, unaweza ukaona kwamba nimepoteza pakubwa sana. Ila kiuhalisia bado hujapoteza. Nafasi bado unayo, kwa sababu miaka inaenda hivyo. Na dunia haiishi leo, haiishi kesho. Tunaweka theory pembeni za dini. Kama dunia haiishi leo, haiishi kesho, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba una uwezo wa kufanya mabadiliko leo na ukajua kwamba nini ambacho unahitaji katika maisha yako. Ukishajua nini ambacho unachokihitaji katika maisha yako, chukua hatua leo. Tuchukulie mfano. Leo hii Bitcoin imefika dola 100,000. Mpaka hapa tunapozungumza leo ni dola 100,000. Maana yake ni kwamba kama ungekuwa umewekeza 0.0004 mpaka leo kwenye Bitcoin, ungekuwa na zaidi ya dola 600 au 700 au 800 mpaka leo. Kwa sababu katika 100,000 dola 100,000 wewe umewekeza 0.000 0 0 ziko tatu, 0.004 ukizidisha times 100,000 almost utapata kitu kama 400,000 kwa hapa Bongo sasa hivi. Kwa dola 400 sio kitu kidogo, ni kikubwa. Sawa. Kama dola 400 ni kitu kikubwa, maana yake ni kwamba unahitajika ufanye maamuzi leo. Kwa mfano, leo hii kuna currency inaitwa XRP. Hawa ni Ripple wameintroduce. Na kama umeintroduce hii Ripple leo hii ni dola 2, lakini hapo nyuma ilikuwa ni 0.02 mwaka 2012. Ungewekeza kiasi fulani cha Ripple leo ungekuwa na faida kubwa sana. Sasa ninachotaka nikwambie leo hii, Tafuta application yoyote inayohusiana na masuala ya currency, iwe Binance, iwe OKX, iwe BitByte, yoyote, nunua currency zako tano. Sio kwenye kila kampuni uweke, kampuni moja, nunua zile crypto, wekeza 0.04, ziache. Baada ya miaka 4, 3, 2, 1, rudi angalia iko kiasi gani. Ukishapata utakuwa umepata majibu katika maisha yako. Wekeza. Dunia sasa hivi inasema wekeza katika mtandao. Usipowekeza katika mtandao utafeli parefu sana na utabaki kujuta. Let's say miaka 10 nyuma babako alikuwa hajui Bitcoin ni nini, sawa? Alikuwa hajui. Wewe mwenyewe miaka 10 nyuma ulikuwa hujui Bitcoin ni nini, lakini leo hii Bitcoin ina dola 100,000. Dola 100,000 sio pesa ndogo, ni karibia pesa za kutosha, na ungekuwa nayo leo huenda ungefanya mabadiliko katika maisha yako. Ninachokushauri, pita katika mitandao, tembelea web page za watu, sana sana tembelea Twitter. Napatikana kwa jina la Kaka Ayubu, natoa ushauri wa crypto daily na post. Tukutane huko. Shukrani.